Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na ngoma ambayo imetoka hivi karibuni kati ya Otile Brown kutoka Kenya akiwa ameshirikisha msanii kutoka Tanzania Harmonize Konde Boy, na ngoma inakwenda kwa jina la Woman, ambapo ngoma hii bwana maendeleo yake yamekuwa ni mazuri, yani katika swala zima la mapokezi yamekuwa ni poa sana. Na kama unakumbuka vizuri, Diamond alikuwa akijitamba kama wiki kadhaa zilizopita kuhusiana na ngoma yake, ngoma zake tatu, ambayo kuna ngoma ambayo alikuwa ameshirikishwa na The Band kutoka Rwanda ilikuwa iko namba 3 on trending, and then namba 2 na namba 1 ni ngoma yake ya Unachezaje ikiwa ni official video pamoja na dance video zikiwa zimeshikamata trending tab ya YouTube, yani kuanzia namba 1 mpaka namba 3. Sasa this time around ni kwamba Diamond ameshaanza kushushwa, ambapo namba 1 ni ngoma ya Harmonize na Killy, ngoma inakwenda kwa jina la Ni Wewe, lakini hiyo ilikuwa ni official video. And then this time around ni kwamba kuna hii ngoma nyingine ambayo imetoka ambayo Harmonize pia ameshirikishwa humu ndani, inakwenda kwa jina la Woman ambayo ameshirikiana na Otile Brown kutoka Kenya, imekamata namba 2. Kwa hiyo it means kwamba namba 1 na namba 2 zimekamatwa na ngoma ambazo ameshirikishwa Harmonize kwa namna moja au nyingine. Sasa kwa ngoma hii hapa ambayo ya Otile Brown kutoka Kenya akiwa ameshirikisha Harmonize, maendeleo yake yalikuwa ni mazuri sana, ambapo tokea ipostiwe ndani ya masaa 3 tu ilikuwa na views 107,000 ikiwa imeshika namba 18 on trending kwa upande huu hapa wa Tanzania. Lakini baada ya masaa 3 baadaye, yani baada ya masaa 6 ikawa imefika mpaka top 10 katika trending, iko top 10 na ikiwa imekamata namba 8 on trending hapa Tanzania YouTube ikiwa na views 201,000. Lakini baada ya masaa 11 ngoma hii bwana imefika mpaka 402,000 ikiwa namba 2 on trending. Ni kwamba mapokezi yamekuwa mazuri sana kwa upande wao, lakini mpaka hivi sasa ninavyokuambia ngoma ina masaa 24 ikiwa na views 682,000, na at the same time ni kwamba ukumbuke tu kwamba hiyo ngoma imepostiwa katika page ya Otile Brown kwa sababu ngoma ni ya kwake officially. Na Harmonize mwenyewe pia ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na hiyo ngoma, ambapo ameandika kwamba it's a serious and pure music. Ameandika hivyo kwamba it's a serious and pure music, please show him much love, family thing, ready we go more. We got more to come. Yani akiwa anamaanisha kwamba huu hapa ni mziki ambao uko serious kutoka Konde Gang. La pia vile vile akasema kwamba muonyeshe upendo, yani ameandika kwamba please show him some love, family thing, we got much more to come, akiwa anamaanisha kwamba kuna vitu vingine vingi vinakuja kutoka kwao. Mfikishieni taarifa Killy kwamba ajiandae, tunakuja kumngoa namba 1 on trending. Kwa sasa hivi tunafahamu kwamba hapa Bongo namba 1 ni Killy, namba 2 ni wao Harmonize na Otile Brown. So anamaanisha kwamba hii ngoma itaenda kumngoa Killy pale namba 1. Killy sasa hivi bwana ana takriban ya views almost milioni 2 akiwa namba 1 on trend. Ukiwa kama mdau unazungumziaje hilo, weka maoni yako katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una like, una share na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.